Mtazamaji, karibu Goti TV Online kwa habari za kisiasa, michezo na burudani. Mtazamaji, kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii kwa uhakika zaidi wa kuendelea kupata taarifa zetu kila siku. Rais Ibrahim Traore anaonekana ni rais ambaye amepinga katakata mahusiano yake ya kigeni na nchi ya Ufaransa. Ifahamu kiundani hili swala. Mahusiano ya kigeni yanahama kutoka Ufaransa kwenda Urusi. Mnamo Februari 2023, serikali ya Traore ilifukuza vikosi vya Ufaransa vilivyosaidia kupigana na waasi kutoka Burkina Faso. Baadaye alitangaza kwamba kwa kweli tunataka kuangalia upeo mwingine kwa sababu tunataka ushirikiano wa kushinda na kushindana. Kuunga mkono mseto wa ushirikiano wa kimataifa wa Burkina Faso. Muda mfupi baadaye, serikali ya Traore ilionyesha kuunga mkono shirikisho na Mali na wote walialika Guinea. Nchi zote tatu ziko chini ya uongozi wa kijeshi na kama ingekuwa muungano itakuwa nchi kubwa zaidi kutawaliwa na jeshi la kijeshi. Ilichukua nafasi ya usaidizi wa kijeshi wa Ufaransa. Traore alianzisha uhusiano wa karibu na Uturuki na Urusi. Kulingana na Reuters na New York City Times, Traore alishukiwa kuwa na uhusiano na shirika la mamluki la Urusi la Wagner Group kutokana na kuwa na maoni yanayoipinga Ufaransa na Urusi. Traore alipoingia Ouagadougou, mji mkuu wa taifa la wafuasi walishangilia, wengine wakipeperusha bendera za uraisi. Serikali ya Ghana ilidai hadharani kwamba Traore alianza kushirikiana na kundi la Wagner kufuatia mapinduzi na kuwasajili mamluki dhidi ya waasi jihadi. Traore alikanusha hili akidai kwamba Wagner wetu ni VDP, wakirejeshwa wajitolee kwa ajili ya ulinzi wa nchi. Mnamo tarehe 29 Julai 2023, kufuatia mkutano wa kilele wa Urusi Afrika wa 2023, Traore alisema kwamba watu wa nchi yake wanaunga mkono Urusi na akatoa taarifa kwamba uamuzi ulikuwa umefanywa wa kufungua tena ubalozi wa Urusi ambao ulifungwa mwaka wa 1992. Kulingana na gazeti la Le Monde la Mei 2023, Traore vikosi vyake katika vita vyake vya wakati vikionyesha kupendelea utawala wake dhidi ya utawala wake wanajihadi na hajawauliza Warusi wa Wagner msaada. Wanajeshi wa Urusi ikiwa ni pamoja na kundi la Wagner hatimaye walitumwa nchini Burkina Faso mnamo Januari 2024. Sera zingine. Mnamo Julai 2024, junta ya kijeshi ya Traore ilipendekeza kuharamisha ushoga. Mswada bado unapaswa kuidhinishwa na bunge. Mnamo Januari 2025, Traore aliamuru kupiga marufuku uvaaji wa wigi za ukoloni na majaji wa Burkina Faso. Ibrahim Traore ni moja ya rais kutoka barani Afrika katika nchi ya Burkina Faso ambaye utawala wake ni wa kijeshi, ambaye pia alipata urais huo mara baada ya kufanya upinduzi wa kijeshi baada ya kumpindua ambaye alikuwa ni rafiki yake wa kweli ambaye walishirikiana kwa pamoja kumpindua rais aliyekuwepo before, ili mradi waweze kutawala nchi na kuyafanya maendeleo, lakini rafiki yake Paul Henri Sandaogo Damiba aliweza kumgeuka.
na kuanza kuwa kibaraka wa wazungu. Baada ya Ibrahim Traore kuona Damiba amebadilika, hivyo akaamua kuwashirikisha wanajeshi wenzie na kuwa msemaji wa wanajeshi la jeshi la kaskazini mwa Burkina Faso, ambao walishawishika kwa kile ambacho Ibrahim Traore aliwashawishi. Nao wakakaa chini na kufanya mipango ya dhati kwa ajili ya kupindua nchi ili mradi uongozi wa Damiba ushuke. Lakini kipindi hicho hawakuwaza kabisa kuwa Ibrahim Traore ndiye atayekwenda kuwa rais, bali tu waliwaza kuwa naye ni mshirika katika mapinduzi hayo, kwa sababu Ibrahim Traore alikuwa na cheo cha kapteni tu kwa kipindi hicho. Hivyo mapinduzi ya uasi yalivyoanza kumpindua Paul Henri Sandaogo Damiba yalianza kufanyika na mwisho wa siku yalifanikiwa. Paul Henri Sandaogo Damiba aliweza kushushwa kutoka katika utawala wake na baadaye kuwekwa Ibrahim Traore kama kiongozi au rais wa muda mfupi. Kipindi hicho wakuu wa majeshi wakijadili ni namna gani itafanyika, na ikitangazwa kuwa 2024 Julai utafanyika uchaguzi. Lakini Ibrahim Traore baadaye akabadilika na kutaka kuendelea kutawala nchi ya Burkina Faso. Hapo ndipo ambapo baadhi ya wanajeshi walishindwa kukubaliana na hayo, nao wakaamua kufanya njama za kutaka kumpindua Ibrahim Traore, lakini walishindwa. Na baadaye Ibrahim Traore kukaa baraza na baadhi ya wanajeshi na baadhi ya vyama vya kisiasa, ndipo ilipotoka amri ya kumruhusu Ibrahim Traore kuongoza kama rais wa Burkina Faso kwa miaka 5, na baadaye ataruhusiwa kugombea tena baada ya miaka 5 hiyo. Hii inaonyesha ni kiasi gani Mungu alipanga rais mwenye haki na kutaka mafanikio katika nchi ya Burkina Faso, lakini pia Afrika kwa ujumla, kama Ibrahim Traore atawale. Sio njama, bali ni mipango ya Mungu kuwa Ibrahim Traore alipangwa atawale katika nchi ya Burkina Faso. Na kwa sasa njama hizo na nia hiyo ya mipango ya Mungu ya Ibrahim Traore kutawala katika nchi ya Burkina Faso sasa yameshatimia, naye tunaona maendeleo anayoyafanya. Kupitia Ibrahim Traore, Burkina Faso inakwenda kuwa nchi yenye mabadiliko na maendeleo makubwa baada ya miaka 5 ya kwanza ya uongozaji wake. Maana kwa kipindi hichi tu tayari kuna viwanda vingi vimefunguliwa katika nchi ya Burkina Faso vinavyotegemea kujiendesha vyenyewe bila kutegemea misaada kutoka kwa Ufaransa. Asante mtazamaji, hii ni Goti TV Online. Usiache kuendelea kutufuatilia kwa kusubscribe ili uendelee kuwa nasi kila siku. Asante.